Hello, mambo vipi? Ni Kelvin kutoka KMG Studio. Karibu katika tutorial fupi ambayo itakufunza jinsi ya kuspy SMS za mwenzi wako, rafiki yako, mtu yoyote yule ambaye unahitaji kumspy. Leo nitatumia application ambayo inaitwa Android Lost, na application hizi zina access kwenye simu aina ya smartphone zenye mfumo wa Android. So lazima huyo mtu ambaye unamspy awe na Android na wewe uwe na Android, yani smartphone yenye mfumo wa Android, ya smartphone yenye mfumo wa Android, kwa sababu smartphone zote sio zote zina mfumo wa Android. Umeona? Mfano hizi simu za 40,000, 50,000, hamnaga simu ya smartphone yenye mfumo wa Android ambayo inauzwa bei hiyo. Kwa mtu ambaye unataka kumspy ambaye hana smartphone, wewe unayo, lazima itakugharimu kuwa na simu yenye uwezo mkubwa sana, yani inaweza ku access application kubwa kubwa, mfano Premiere Pro, Adobe After Effects, ziko za namna hiyo. Mfano Samsung ni simu nzuri sana ambayo inaweza ku function simu zote, japo Samsung nyingi sasa hivi ni copy. Kwa hiyo uwe makini sana unaponunua pia simu yako. Okay. Leo nitazungumzia simu nani application moja ambayo inaitwa Lost Android. Android Lost. Hii hapa kazi yake kubwa ni kutafuta simu, lakini pia unaweza kuitumia kumspy mtu. Una install kwenye simu yake, lazima uwe na simu yake. Hivyo basi ukisha install kwenye simu yake, utamwelewesha kwamba unaweza ukapoteza simu then ikawa ni hivi, ikawa ni shida kupata simu yako, lakini unapokuwa na application hii itakusaidia zaidi kuitafuta simu yako kwa njia ya mtandao, network, internet cafe, ataenda atatafuta hiyo simu. Sasa unaweza ukamwekea mwenzi wako au mtu yoyote ule ambao unataka kumfanyia spying, umeona? Japo application ziko nyingi za kumfanyia mtu spying. Mfano kuna nyingine inaitwa Tasker. Hii nitaizungumzia siku nyingine. Hii haina haja ya kusema lazima uwe na simu yake, ili mradi tu yeye ana simu ya smartphone na wewe uwe na smartphone, utamtumia hiyo kazi yake. Sasa unamtumia message, unaona hiyo message unaicreate kule kwamba ikienda kule ifanye nini, iwashe detail, iwashe data au ifanye nini. Yeye kitendo cha kujibu tu inakuletea majibu yote ya simu yake, anatumia ya nini na nini, yani inaenda kama kirusi na yeye anarudisha majibu. Kwa hiyo mtakuwa mnachat kwenye message ya kawaida. Kwa hiyo leo nitaizungumzia Android Lost. Ukisha install, mimi nimesha install hapa, itakwambia open, utai open. Ukiopen ina sign email ambayo umeisign kwenye simu yako. Kwenye email hapa kuna watu wengi wanakosea sana. Mtu anakupa, unampa simu, mfano umeshindwa kufungua Play Store, alafu anakuuliza email, haujui hata email ni nini, na yeye hata bahati mbaya hawezi kukuelewesha kwamba email kazi yake kwenye simu ni nini. Email ndio ulinzi wa simu yako. Unapokosea pattern, unapopoteza simu yako, email itakusaidia pia. Hata huyo mtu ambaye ataka kui restore, lazima itamwambia assign ile email ya mwanzo, kwa sababu email haitokaji kwenye simu, hauwezi kuitoa, labda wewe uitoe, umeona, au labda haya masimu mafeki mafeki ambayo kwenye security ni madhaifu. Okay, kwa hiyo ikisha sign, mfano unataka sasa ujue email hiyo email ni ipi. Sasa kama ni mtu umemwekea alafu sasa ujui email yake, umeona, unataka unaenda kwenye setting, unaingia kwenye account, unaingia Google. Ukifika Google pale, mi email yangu ni hapo jkelvin522@gmail.com. Hii hapa nyingine ni off. Kwa hiyo wewe unaweza ukasaini email nyingine bila yeye kumsumbua, au kama haina haja mmezoeana sana, anaweza akakupa email yako na password zake, it is okay, vyovyote vile. Hapa hata zikiwa email tatu au ngapi, zote zitasaini kwenye ile application ya Android Lost, na utaingia kwa email yoyote na utaweza kufunction na itaweza kufunction. So hebu twende tukaangalie sasa unawezaje kufuatilia sasa huyo mtu ambaye unataka kumspy. Unaingia kwenye browser yako, ukishaingia kwenye browser unaandika hapa Android Lost, unaandika Android Lost.com. Okay, una. Ehe, ikishafunguka itafunguka kama hivi. Ikishafunguka sasa, huu upande hapa utasaini sasa email yako, utasaini email yako hapa ambayo inakwambia please sign in to your Gmail account to access the Android Lost application. Kwa hiyo utasaini. Kipindi hiko ukumbuke tu hii application umeisaini kwenye ile simu yake. Sasa huku unaingia.